Karibu sana wapendwa watazamaji wetu kuendelea kutufuatilia mara kwa mara. Hii ni Didas TV, Inosaka Luta ndo la kwangu jina, ALS nyuma ya kamera. Labda nikujuze kitu kimoja mpendwa mtazamaji wetu, ni kwamba kamera yetu imetembelea katika kata la Kibonjwa na tumekuja kumuangalia kiongozi au rais ambaye anasimamia masuala ya kandanda au mpira katika tarafa la Fizi. Atakuja kuongea mambo mengi sana. Mimi sitakuja kuongea mambo mengi, lakini yeye mwenyewe atakuja kutuambia programu mzima ya kandanda jinsi inavyoenda, inakuwaje na mambo mengi atakuja kutujuza. Labda nianze kwanza kumkaribisha atuambie majina yake, pengine labda nimeongea vibaya. Karibu sana kiongozi,
Asante sana journaliste.
na pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu ya Didas, unaitwa nani?
Bien, mie kwa jina naitwa Jerome Kashindi Jean, niko president wa Fondation Kamu Business Foot.
Labda kiongozi, tulikuja kukuona katika siku ya leo, tutaka tujue kiundani zaidi programu halisi ya Kabumbu ipo namna gani? Wewe kama rais umepangaje programu halisi ya Kabumbu?
Bien, ku programme yetu ya match ya Clasico ya le 30 juin, ni match ambayo tulikuwa tuna prefere ke aiza tuna prefere Flambeau FC Flambeau Raha na TPT La kutoka pale Mboko, na mipango ni le 30 juin ndo mipango yetu, me tuliweza kupata vipingamizi mu date zenye zilipita hapo nyuma, tukapata barua kutoka ku Sport Loisir na suspendre maactivité sportive zote za Baraka aiza za ville zisiongozwe na entente de football de Fizi comme EFI. Et après un temps tukapata document yene procureur analever ile ana répondre na kulever ile suspension ya kusema anakataza makabumbu muFizi aza muville. Donc kabumbu deja itaendeshwa na entente de football de Fizi. Mais pour nous baituvunja mpe ya moyo, lakini tuko pe bien na tuna programme. Mais kitu kibaya sana ni par rapport na msiba ambao tumeupata. Bien sûr mwami wetu amefariki na avant tout natosha mkono wa makiwa ku wakaaji wote wa Mboko en particulier, kwa Bembe wote wa Fizi en general et surtout watu wa TPT la ambao uko Mboko. Mtu atazikwa le deux na wawezi acha maiti juu ya kucheza match ya le 30. Donc deja tuko na presque equation ya 80% ya kutokucheza match ya le 30 juin. Tunaweza isogeza mbele hata tuna programme ingine maswala après.
Lakini kiongozi, tukuje kuangalia kwamba japokuwa mlikuwa mmeshaweka watu kwenye atante ya kusema kwamba tariki 30 mwezi huu ndo mechi inachezeka, na bahati mbaya msiba ndo huo umetokea, ni kitu ambacho kinahuzunisha watu wengi sana. Na wewe kama rais ambaye unasimamia mache hii, kipi ambacho unaweza kuhakikishia wale ambao walikuwa tayari wameshajiandaa ili kuja kuwaona?
Bien, naweza kuwa niko un peu beaucoup plus bref. Mechi yetu ilikuwa programme, lakini par rapport ya msiba au juste tuko Wabembe, tunavunja programme ya mechi, tutajulisha watu programme zingine za mechi, date ni itafuata par rapport ya ile Clasico.
Ya, umesema kwamba kuna barua ambayo mlipokea kusema kwamba wamesuspend mamechi zote, na pengine nyinyi upande wa ambao ni wasimamizi mnasimamia machi za hapa nyumbani, mlichukuliaje ile swala? Je, uongozi wa kiserikali ulisemaje na nyinyi pia mlisemaje kuhusiana na hilo?
Oui, par rapport ya sisi ni kitu kimoja ambacho tulikwenda kuétudier le fait que niko mtu ndio wa sport, tulienda kuona kama kuko mapuchi zilikuwa pour dire batu ba entente urbaine donc ba ville na batu ba entente de football donc EFI baliona peut-être gisi shindo ya Clasico iko, bakawazia bakiweka mablocage bakakuwa na ambition peut-être watapata franga kwetu pour que tuende kuwasolliciter tuwaonge makuta vya vile. Mais kwetu sie tunaleta maendeleo kwa watoto wa Fizi. Kabumbu sie kwetu tunaweza dépenser plus ya 3000 4000 dollars, mais hata tuingize 1000 dollars kwetu haina problème, zinaingia mzingine business parce que hatuko tu mbya kabumbu, tuko ma project za mingi, tuko na ma hectare za miindi Kaboke, tuko na mahektare za miogo secteur ya Mtambala, donc tuko ma activité za mingi, tuko na mifugo ya nguruwe Mboko, sebele, donc tuko vitu vya mingi vetu kwamo na au juste bene wanaweza kuwazia seme tunaweza ingia mbya kabumbu juu tupate mpe ka pourcentage ka franga. Kwetu hatuwezi kuwa vile.
Juu tuko ambition tuendeleze batoto wa Fizi, kabumbu itaenda aye na batapata nini mwile kabumbu hicho tu.
Ya, nafikiri Flambeau Raha na TPT La ni timu kubwa ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, na pengine ungewaambia watazamaji wangejua nini ambacho kati ya hawa wawili mshindi angetokea, kipi ambacho wangefaidi kama wao wale washindi ambao wangetokea, nini ambacho kilikuwa kimewekwa ili mshindi akitokea anapata zawadi yake.
Pour nous Kamu business ama Kamu foot tulikuwa tuna prepare mshindi wa kwanza atakuwa na $1000, wa pili atakuwa na $500 en dehors ya mavareze makabumbu na wengine matrophée. Huu meilleur joueur atakuwa na pesa zake $10, meilleur buteur bien vile. Tulikuwa vraiment beaucoup plus préparé mwile vitu.
Kufuatana na msiba ambao umetokea sasa hivi wa Mwami Simbi Charles ambao umetokea, kwa ufupi unaweza kuwaambia watazamaji nini, na kwa kumalizia unaweza ukasema nini?
Oui, kwa kumalizia naweza sema kuwa tuko pale tunamalizia programme kwanza, msiba ishe, mepesa kila kitu déjà kiko déjà baraka ku compte yetu ya Cadeco na tuko na préparer, ikifika on va donner, haina problème hata moja.
Labda kiongozi, tungependa tujue kitu kimoja, ni kwamba unajua TPT La na Flambeau Raha ni watu ambao ni timu kubwa kweli, na kila timu inaleta baadhi ya wachezaji kutoka nchi mbalimbali kama Burundi, Tanzania. Tukiangalia mfano TPT La inatoa wachezaji kutoka Burundi, Tanzania, wengine Uganda, wengine Rwanda. Vile vile Flambeau Raha nayo vile vile inatoa wachezaji kutoka Kalemi, Misisi, sehemu mbalimbali. Na tunajua mechi zetu za hapa kwetu nyumbani huwa zinawekwa na dawadawa fulani fulani hivi kama kiuchawi uchawi. Je, hizo gharama ambazo hizo timu zinafanya, na sasa hivi wakija kusikia kwamba hakuna tena mechi imeshairiwa, na kuna yule mchezaji ambaye alikuwa ameshanunuliwa tayari kashapangilia muda wake wa kusema kwamba tariki 30 na mechi, tariki 5 wa mwezi wa 7 na mechi nyingine kwenye timu yangu. Sasa hiyo hali mmejipangaje nyinyi kama wahusika? Kwa sababu tayari wameshawanunua sasa hivi, wameshanunua wapo na tayari wameshapanga programu yao ya kusema kwamba tariki 30 wanakuja kucheza huko, alafu tariki zingine huko wanaenda kuingia kwenye timu zao. Hapo mnaweza kutuambia nini kama kiongozi?
Oui, comme niko président, niko organisateur mbile vitu mie comme organisateur nasema bien sûr ma club zetu za Fizi comme FC Flambeau ni club ya ba ancien, ya ba doyen, na TPT ma club aussi shakuwa na cinquantenaire ya miaka ya mingi mwile nani vile déjà kila club inajiprépare iko mbitu ya mingi ndio na bashafanza magarama zingine, mais pour moi siwezi jua kama atachukua wafumu atafanya vingine, hapana. Lakini au point de vue kutosha wachezaji Tanzania, Burundi, Uganda, Rwanda, ni kweli na sisi tunakuwa na experience nyingi sana. Kosa sio kwetu sisi organisation, mais kosa nilikuwa kwenye iko uongozi wa sport et loisir, walikwenda kutosha barua ambayo pour que iende kuvunja wale watu wa made club moyo. Mais pour nous tuko kimya, tuko attente hata moya. Sie tuko fondation, hatuko pale sur base ya document kisi tatoka tena, tuna programme tu match wanacheza, lakini sur base ya kuingia magarama ni timu mbili, zote mbili ni timu zetu. Comme mimi Kamu, mimi ndio nilikuwa niko président wa timu ya TPT, nilikuwa tena niko président wa soutien ya timu ya Flambeau, pour dire que nasaidia hawa, nasaidia hawa pour que nijilashe na zile deux club, ndio maana nimeorganiser match pour que niwaage bya kabumbu na bakia kuwa membre simple, mais nilikuwa il faut bapashe motivation ya franga. Sababu zile franga ndio maana nazitia chini, donc hawawezi niattaquer beaucoup plus juu wananijua kama niko nani na nafanzanga nini kwao.
Yeah. Nafikiri hiyo barua ambayo mliandikiwa na Sport et Loisir pengine ilikuwa ni barua ya kusema kwamba mliweka mambo yenu tu bila hata kuwataarifu wao, au ilitoka wakati nyinyi mlikuwa mlishawataarifu?
Non, unaona wao hawakuandikia Fondation Kamu, waliandikia entente de football de Fizi EFI pour que isitumike, washakuwa na ingine entente ya vile. Sasa wakati wanaenda kufanya vile, wakaenda kubandikia sasa sur base ile document, ilikuwa document yene hayakuwa enregistré au niveau ya province, donc hayajulikana au niveau provincial, ndio maana balipenda kuivunja tena na procureur pour que banyoroshe ile kabumbu. Donc sio si fondation ilikuwa matante kwa.